Nazungumza hapa na shabiki na mwanachama wa Young Africans Jimmy Manzaka. Ni muda kidogo hatujazungumza naye hapa kupitia M15 TV. Leo alikuwepo kushuhudia timu yake ya Young Africans ikicheza na Mtibwa Sugar ambapo imeshinda magoli 2-0. Atuambie kwa namna ambavyo mchezo ameutazama kwa upande wake, bila shaka ana furaha kweli kweli. Vipi?
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Uko vizuri? Nani huyo?
Sema mtoto huyu tumemhurumia leo kwa sababu ni ndugu yetu huyu. Au ni ndugu huyu, tumeshachukua wachezaji wengi pale, hatuwezi kumfanyia ubaya. Hatuwezi kumfanyia ubaya kukaza, hapana, kwa sababu wachezaji wengi tumechukua pale kina Misheli, kina Kibwana, sijui kina Jobu, wengi wametoka pale na ni wachezaji wakubwa. So
Au na wenyewe walikuwa wanacheza kwa sababu ya familia?
eh? Yaani kama familia tu watu ndio maana watu tumewafunga goli ndogo, lakini kuna timu kama tatu hivi. Coastal Union, wewe jipange kwenye huko. Mbeya City sijamalizana na wewe, jipange kwenye huko. Sijui unanielewa? Mbeya City sijamalizana naye, ajipange kwenye iko. Huyo Tabora huyo hata kama amebadilisha jina sasa hivi, naye ajipange kwenye ipo. Na kaka yao yule, kaka yao mwenyewe yule wa pande wa pili kule kwenye Shabalala alikuwepo kule. Nao wajipange nao. Yaani wale
Yaani ndio kwanza, yani leo tu unasema wajipange
wajipange, kwani hawajui kama wanajipanga kila siku? Yanga si bingwa kila siku.
kwa performance hii.
Performance hii wewe umeionaje hii?
Kawaida.
Ya kawaida kivipi? Kawaida na mtu anafumuliwa? Hakuna kawaida kwenye mtu amefumuliwa, kwa sababu wote walikuwa wachezaji 11 11 ndani ya uwanja. Unafumuliwa mbili, yani tayari ujijue kama wewe ni mtoto mdogo. Na sio performance hii tu. Kwani timu ngapi zimeshafungwa na Yanga tokea ligi ianze? Ule Mbeya City napata hasira naye kwa sababu alikubaliana na mimi apate sare. Unaelewa? Na ndio maana Mbeya City mpaka sasa hivi nina hasira naye, na Mbeya City sitamwacha. Nakumbuka mpaka enzi Nakumbuka mpaka enzi alimfukuzisha Cedric Kaze.
Nataka mlipe kisasi. Mbeya City.
Kule kule tutoka naye mmoja. Ule nani striker alikuwa anaitwa Abdulrazai. Abdulrazak, Fiston Abdulrazak akafunga goli, alafu baadaye wale watoto wakakuja wakapiga faulo ikaingia goli. Cedric Kaze akafukuzwa kazi, na Yanga alikuwa afungwa na timu yoyote, Mbeya City. Tena amerudia kwenye game na hasira naye. Na ndampasua yani vibaya sana. Vibaya sana.
Kocha kaja Yanga imewaka.
Wewe kocha kwanza mwenyewe unamjua wewe. Mwarabu sio Mwarabu, Mzungu sio Mzungu, Muhindi sio Muhindi, Mchina sio Mchina. Yaani yule mtu mwenye alitoka mbinguni tu akashuka. Wow.
Kwa kumbe Jimmy nao ulifurahia Romain Folz kuondoka.
Sasa mimi sikuwa namjua. Ule Romain Folz yake sikuwa najua hata sina hata nani yake profile yake fulani. Lakini huyu amekuja ameshafunja mpaka timu ya Angola. Angola imecheza na Congo DRC.
Kwa hiyo unashinda useme nini kuhusu yeye?
Timu ya taifa ya Congo. Timu ya Congo DRC tumecheza na Angola, na huyu ndio alikuwa kocha alitusumbua sisi. Timu ya Congo DRC alicheza na Angola na huyu ndio alikuwa kocha alitusumbua.
Unaona mjua vizuri.
Yes, namjua. Sasa mtu anasumbua kina Maela, anasumbua kina nani, utamwambiaje wewe? Yaani wana Yanga tuwe na imani kwa kocha wetu, tuwe na imani na viongozi wetu, tunaenda mbele. Wasiangalie angalie ile mtego mtego nini. Na pointi mbili zile wanasema kama tushachiona na mtani. Mtani anatuwekea pointi zetu 6. So hizo pointi 4 tutazichukua, zote 6 tutachukua. Yaani amini hicho, tuna hasira naye.
Maombi yanaendelea mbele ya Dube kukosa magoli.
Dube atakuwa vizuri tu. Na mimi mwenyewe nilikuwa naomba hata kama wanajua nipate hata jina ya mama ya Dube na ya baba ya Dube, tunafungua hiyo kitu. Tunafungua ya baba ya Dube na mama ya Dube, tunafungua.
Upate majina
Natumia tu babu zangu huko Kongo.
Wewe unaamini kuna kitu kimefungwa kwake?
Fanyeni vitu. Dube haiko vizuri, Dube haiko sawa. Dube haiko sawa, lakini Dube anaenda kufunguliwa. Dube suni atafunguliwa, Dube suni atakuwa vizuri.
Nani atamfungua sasa?
Na Dube kama tena wanataka akue vizuri, wamchezeshe kwanza double striker, wakue double striker. Wamweke kama atoke namba 11. Akitokea namba 11 hapo Boere anaingia namba 9 hapo. Unaelewa? Inakuwa kama system ya Mayele na Clemence Mzize. Wakimchezesha hivyo atamchezesha atafoka vizuri sana. Ila Dube bado moto yuko mwake. Unaona kama si wana Yanga hatuko sisi wana Yanga, sema si wana Yanga, tuna ile kitu inaitwa utu. Sisi ni watu, sisi hatuko viatu. Unaona licha ya Dube afunge magoli lakini tunampenda tu na tunampatia hela ili tumuoneshe kama Dube tunakupenda, na yote yenye kuna matatizo yatapita.
Balala leo katupia leo.
Hizo goli ya Shabalala unaenda ukweni na wanakupatia mwanamke bure.
Shaba shaba, alafu akakuja anafanya shaba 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 Shabalala captain mo captain.
Na watu hawajafurahia yeye kufunga.
Nani? Pande ya pili wale wa viatu ndio watafurahia. Binadamu sana anapasha furahia kwa kufunga kwa Dube. Lakini kama ukikuwa viatu, kwa sababu kuna watu na viatu. Kama ukiwa viatu hawezi furahia kufunga kwa nani? Kwa Shabalala, Shabalala, Shabalala captain. Na mimi naomba uongozi wa Yanga siku moja wamvalisha hata captain. Kwa sababu ile ni mtu mwenye heshima zake. Ametoka Simba ni captain, na huku Yanga nataka tumpatie pia ukubwa wake Shabalala. Yeah.
Namalizaje?
Namaliza na kusema kama Yanga bingwa.
Shukrani sana.
Asante.